Kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi wilayani Nyasa imetembelea na kufanya ukaguzi wa ujenzi wa madarasa ya mradi wa Uviko 19 wilayani humo. Akizungumza kwa niaba ya wanakamati, mwenyekiti wa CCM wilaya amesema wameridhishwa na hatua ya ujenzi iliyofikiwa na wanaimani hadi kufikia tarehe 24 mwezi Disemba madarasa yote yatakuwa yamekamilika na kukabidhiwa.
Kamati ya siasa imepita kutembelea miradi ambayo fedha imetolewa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi kama Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya ya Nyasa, tunamshukuru sana kwa kutoa hizi fedha za Uviko 19, kiasi cha fedha nyingi. Na leo hii hapa tumepita kukagua madarasa. Tumeanza kata ya Kilosa, tumefika kata ya Mbamba Bay, kata ya Liuli na sasa tuko kata ya Kiagoma. Katika muonekano halisi, namna jinsi ya majengo tulivyoyaona yanakwenda kwenye hatua nzuri ya kumalizika. Na sasa tumeongea na wadau pia, tumeongea na mkurugenzi na tumemuuliza DC. DC pia ametuhakikishia ifikapo tarehe 24 majengo yote atakuwa amekabidhiwa. Na sisi tunaungana na DC, tunaungana na mkurugenzi, tunaungana na timu ya halmashauri kweli kwamba ifikapo tarehe 24 majengo yatakuwa yamekamilika, na tunatarajia tarehe 17 ya mwezi Januari watoto wote watakuwa wamepata mahali pa kusomea.
Sisi kama Chama cha Mapinduzi imetujengea heshima kubwa sana, lakini pia amemjengea heshima kubwa sana hata Mheshimiwa wetu Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu mmetekeleza jambo ambalo yeye ameliwaza, ametuletea. Kwa kweli tunamshukuru, lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Mbunge na mwenye jinsi anavyoweza kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi katika wilaya yetu ya Nyasa. Mko vizuri.
Jimson Mhagama ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Nyasa. Amesema halmashauri yake imepokea jumla ya kiasi cha bilioni 1 na milioni 80 fedha yenye kujenga jumla ya madarasa 54.
Kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha nyingi za kujenga madarasa. Halmashauri ya Nyasa tumepata madarasa 54 ambayo yana thamani ya bilioni 1 na milioni 80. Na madarasa haya mpaka sasa tupo 90% na tunategemea mpaka kufika tarehe 24 tutayakabidhi kwa mkuu wa wilaya ya Nyasa, Kanali Laban Thomas. Kwa hiyo tutayakabidhi na tunaendelea vizuri. Tunaendelea vizuri na tutayakabidhi. Na kwa nini sasa tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa bajeti yetu Nyasa kwa mwaka ni bilioni 1.2. Tusingeweza kujenga madarasa haya kwa sababu uwezo wetu sisi ni mdogo. Kwa kutuletea fedha hizi tunamshukuru sana. Pamoja na fedha hizi tumeletewa fedha milioni 470 za kujenga sekondari kata ya Liundi. Tumeletewa fedha kwenye hospitali ya wilaya kujenga jengo la dharura. Kwa tuna fedha nyingi ambazo tumeletewa kama 2 bilioni na zaidi kwa ajili ya ujenzi. Kwa hiyo kuhusu madarasa, watoto tarehe iliyowekwa kitaifa sisi tutakuwa tumekamilisha madarasa yakiwa kwenye kiwango cha hali ya juu kama ambavyo maelekezo yanavyosema.
Licha ya ukaguzi uliofanyika, kamati ilishiriki katika shughuli mbalimbali, lengo ni kuwapa chachu mafundi wafanye kazi kwa bidii. Nikiripoti toka wilayani Nyasa mkoani Ruvuma, mimi ni Innocent Horomo wa Ruvuma TV.